Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la yastaqimu imanu abdi, haitotengea imani ya mja, hatta yastaqima qalbu, mpaka utengee moyo wake. Wala yastaqimu qalbu, wala hautotengea moyo wake, hatta yastaqima lisanu, mpaka utakapotengea ulimi wake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayoonyesha vitu vitatu ambavyo vinaingiliana, nayo ni imani na moyo na ulimi. Vitu hivi ni vitu ambavyo lazima Muislamu ajichunge navyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema haitotengea imani ya mtu, yani haitokuwa sawa imani ya mtu mpaka kwanza moyo wake uwe sawa, moyo wake utengee, awe hana chuki, hana hasadi, hana madonge, hana yani moyo wake uko safi. Huyu ndio imani yake itakuwa iko safi. Na huu moyo hauwezi kuwa safi kama ulimi wako hautokuwa safi. Lazima ujichunge na ulimi wako, uangalie unachotaka kukisema kitaudhi kiasi gani kwa wanadamu wenzako, kitaudhi kiasi gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu hiki nikikisema kitaniingiza katika kheri au shari, kitu hiki nikikisema napata dhambi au thawabu. Ukichunga ulimi wako utakuwa umeuchunga moyo wako, na ukiuchunga moyo wako imani yako itakuwa kamili. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuzichunga ndimi zetu, na Allah azijalie nyoyo zetu ziwe kwenye kunyoka, na Allah subhanahu wa ta'ala azinyoshe imani zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.